I have a lot of things running into my head.
Mimi ni mengi ya kuzungumza ambayo nasikia inawasha akili yangu,
And sometimes when I feel like that,
na mara nyingi ninapohisi hivyo
I need a lot of assistance.
huwa nahitaji msaada mwingi.
Amen.
Amen.
You know, sometimes God wants to, sometimes God becomes too much on you
Unajua, mara nyingi Mungu hutujalia kwa wingi wakati
and you don't know what to do.
na hujui la kufanya,
But I want to say something.
lakini nataka kusema kitu.
To be godly and to be a child of God is the best thing in this world.
Yaani kuwa kiungu na kuwa mtoto wa Mungu ndiye jambo la maana na bora zaidi,
Because one day you are going to live here,
kwa sababu siku moja utakwenda kuondoka mahala hapa,
and the person you're going to have an encounter with is God.
na yule utakwenda kukutana naye ni Mungu.
So you need to guard your life
Kwa hiyo inapaswa kulinda maisha yako sawa sawa,
properly. Because mostly the things of this world encounter us and make us busy for nothing.
maana mara nyingi vitu na shughuli za dunia hizi hukabiliana nasi na zitasababisha kuwa sisi ni bure.
I was talking to my son in the morning very early by around 4 something.
Nilikuwa nikiongea na kijana yangu asubuhi sana, yaani kama saa 11 asubuhi.
And his name is Joshua.
Jina lake ni Yoshua.
He is the pastor in my house.
Yeye ni mchungaji. Yeye ni mchungaji kwa nyumba yangu.
But now he is not a pastor now.
Lakini sasa si mchungaji.
Yeye ni kijana tu anafanya mambo yake.
Amen.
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 But you know, we call them the names that God has told us to call them.
Unajua tunawaita yale majina ambayo Mungu ametunong'onezea tuwaite.
He had been at home for some while with my wife.
Yaani amekuwa nyumbani kwa kipindi na mke wangu.
Then when I went home, I went with him to Nairobi to, he stays briefly with his son, with his senior sister.
Na wakati nilipoenda nyumbani, nilienda nyumbani pamoja naye na Nairobi, manake yeye huwa anakaa pamoja na mke wake na watoto wake.
Nilikuwa nimemwambia aende huko because ako na mambo mingi ya ujana.
Amen.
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 So I took him to Nairobi to stay with my daughter.
Kwa hiyo nikampeleka Nairobi akae na dadake.
And somehow, when he reached there, one of the friends of the family decided to organize for him to get some money. Just like that.
Na alipofika nyumbani pale Nairobi akaingilia na mtu mwingine na akamfundisha,
A friend of the family, a friend of our family.
yaani rafiki wa jamii yetu,
And he helped him get some money.
na akamsaidia kupata fedha
Just like that, without working.
kwa njia hiyo tu bila hata kufanya kazi,
Because of relationship we have with him.
kwa sababu ya ule uhusiano tuko naye.
So when he got money, he liked the money, ikamsumbua.
Kwa hiyo alipopata pesa ikamletea usumbufu.
Akaanza ku misbehave kwa dada yake. My daughter, my first daughter.
Yaani akaanza kuwa na tabia mbaya kwa dada yake.
Akawa sijui wamekosania wapi, akawa amzungumzi. So I was talking to him in the morning, and you know he's supposed to start some job
Kwa hiyo nilikuwa nikiongea naye asubuhi, na unajua yeye anapaswa kuanza kazi
Monday.
Jumatatu ya kesho,
And he was supposed to get in touch with the person who is giving him a job yesterday.
na alipatikana kuwasiliana na yule mtu anayempa kazi jana.
So I also talked to that man who is supposed to give my son that job.
Nikaongea na yule mtu ambaye anampa ule kijana wangu kazi.
Now, when my son was called, he did not answer the phone.
Kwa hiyo hata huyu kijana wangu alipopigiwa simu hakujibu wala hakuchukua simu.
Hakuchukua simu. Amen.
Amen.
Because ile pesa alipata ni mingi, sasa amekuwa na shida ya ku. Unajua vijana wana shida pesa ikikuja.
We David, usikuwe na shida wewe.
Amen.
Na wewe. Na wewe.
Amen.
Usikuwe na shida ya pesa. Pesa ukipata pesa si ni baraka.
Oh yes.
So he was trying to tell me some things. I shut him up.
Kwa hiyo alikuwa anazungumza vitu nami nikamnyamazisha.
And he started crying on the phone. He started crying on the phone
Na akaanza kulia katika ndani ya simu yake.
because he was guilty of what I was telling him.
Kwa sababu alihukumika kwa kile nilichomwambia.
Guilty. He told me that I will talk to you in the day. I told him, no, I don't want you to talk to me
Akaniambia, "Daddy, nitaongea na wewe mchana." Nami nikamwambia, la, sitaki kuongea kwa sababu umejichanganya.
because you have messed up. So I will still talk to him.
Bado nitaongea na yeye.
I was doing that because it was in the morning. I wanted him to see the seriousness.
Nilisema kwa asubuhi, lakini nitaka nione umakini wake.
You know, that is what happens with our God.
Unajua? Yaani hivyo ndivyo hutokea na Mungu wetu.
You do many bad things and God looks at you
Yaani unafanya mambo mengi maovu na Mungu bado anakutazama.
and wonders what is wrong with your head.
Yaani Mungu anakushangaa nini kiko ndani ya akili yako.
Why are you not serious with me?
Kwa nini we haumaanishi?
Amen.
Amen.
So we have to, you know, God was teaching me that that's how he accommodates us.
Kwa hiyo
That's how he behaves with us.
hivyo ndivyo Mungu tunapata kuhifadhika katika Mungu.
God started ministering to me even after I finished talking to my son.
Mungu akaanza kuongea na mimi baada tu nilipoachana kuongea na kijana wangu.
And he told me I should not be serious, I should not be rough and tough on him.
Na akaniambia, wewe usiwe na sharti hiyo.
You do the same things and I accommodate you.
Wewe huwa unafanya mambo kama hayo, lakini nakuvumilia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know?
Unajua?
So if anything has been happening in your life which is not good,
Kwa hiyo kama kuna chochote kilikuwa kitokea maishani mwako ambaye si chema, yani usihukumike.
don't condemn yourself. Just leave what you have been doing, what is not good,
Yani endelea kuacha kile ulichokuwa unafanya ambayo si kizuri,
and start doing the right things.
na uanze kufanya lililo njema,
Because God can recover you.
kwa sababu Mungu anaweza kukukusanya,
He will restore you.
ataleta urejesho.
Amen.
Amen.
He will restore you.
Atakurejesha.
God has a big heart.
Yaani Mungu matendo yake ni makubwa.
And also our parents have a big heart.
Na pia wazazi wetu wana mioyo mipana.
God was telling me that I've given you my heart so that you can accommodate.
Mungu alikuwa ananiambia hayo. Mimi nikupatia moyo wangu ili ukaweze kuwavumilia.
And so God gives us big heart
Kwa hiyo Mungu mara nyingi hutupatia mioyo mikuu
so that we can accommodate one another.
ili tukapate kuvumiliana.
When you realize that you are on the wrong path,
Na unapogundua kwamba uko kwa njia ambayo si sawa,
then you need to recover yourself back to God.
unachohitajika ni kutafuta urejesho kwa Mungu.
I wanted to do some sum up on the topic we did about altars.
Nilitaka kufanya muktasari kwa yale yote ambayo tulizungumza jana juu ya madhabahu.
There is a finality step that I wanted to say.
Yaani kuna hatima ambayo nilitaka kuifikia.
You can do an altar erection.
Unaweza kufanya,
Erect an altar.
unaweza kuinua madhabahu.
We did one in Weruga. We did one in Weruga.
Yaani tuliinua madhabahu fulani katika Weruga, na hiyo ndio mfano wa madhabahu.
That is a kind of altar erection talking about. And altar erection is a powerful ministry.
Na kuinua madhabahu ni huduma yenye nguvu.
I know.
Ninajua
I've only done about 6 now altar erections in the county and in Kilifi
nimefanya kama 6 kufikia sasa katika kaunti moja Kilifi.
since I came around.
Nilipofika maeneo haya
It's a certain godly practice that is not with many people.
ni mojawapo ya uzoefu wa Mungu ambaye haina watu wengi.
But God, you know, He reveals certain divine secrets
Lakini unajua Mungu hujifunua kwa njia za ufunuo wa siri za kiungu.
for the sake of His people. Amen.
Amen.
In the evening, we are having one of the divine mysteries.
Yaani jioni tutakuwa na uungu wa kisiri.
Siri zingine, yani
One of the divine mysteries, so that we can close this revival.
siri za uungu, ili tukaweze kufunga huduma hii.
And in case you've been having a certain trouble in your body or anything,
Na pengine kama utakuwa na shida iwayo yote ama jambo lolote, yani kama umekuwa katika jambo fulani, shida fulani,
if you have been experiencing, it's going to be eaten up
yani hiyo itakomeshwa jioni.
in the evening. Amen.
Amen.
I know the God I serve.
Mimi namjua Mungu naye mtumikia.
Amen.
Amen.
I may not have a Pajero,
Mimi huenda sina gari aina ya Pajero,
because when you bring that kind of money, I chase you away.
na hata pesa za namna hiyo kija mimi nakutimua, sababu shetani
Because the devil is afraid of certain ministries.
yani hutishiwa na huduma za aina hiyo,
And he brings people with the money
na analeta watu walio na pesa
so that they can give you money and eat up that ministry.
ili wakupatie pesa na amalize ile huduma.
Amen.
Amen.
And let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
I'm one person, I can chase you away with your money.
Mimi ni mtu ambaye naweza kukutimua na pesa zako,
That is me. Because God shows me what is behind the money that you are giving.
kwa sababu Mungu ana uwezo wa kunionyesha kile kilicho nyuma ya fedha zile.
So I don't touch.
Kwa hiyo siguzi.
Come running with your money, I tell you go away.
Unakuja na pesa zako na kuambia mlango ni ule ulitokea, toka,
Because money does not give you life.
kwa sababu pesa haiwezi kupatia.
The God of creation gives you life.
Mungu wa uumbaji ndiye anatoa.
The God of creation gives you peace.
Mungu wa uponyaji, Mungu wa uumbaji ndiye anapatia amani,
The God of creation gives you whatever you want,
sababu anaumba kile unachotaka, chochote kile unachotaka.
wherever you want it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
And you know God has hidden
Na unajua Mungu ameficha wengi wetu,
some of us so that we can be revealed at a time appropriate. Hallelujah.
yani ili tukapata kufunuliwa wakati unaokubalika.
Amen.
Amen.
When I was annoyed
Nilipokuwa nimekasirika
and I said, I told God, I am not going to rent a church.
na nikaambia Mungu, sasa mimi siwezi kukodisha mahali pa kuabudu.
If you have need of me,
Ikiwa una haja na mimi,
give me a plot, build the church.
nipatie uwanja nijenge kanisa.
Jenga kanisa.
Give me the plot and build the church.
Jenga kanisa. Unipe uwanja na ujenge kanisa.
Kama ni David ako na pesa atakuja hapo aniambie tafadhali wacha nijenge kanisa.
Amen.
Tafadhali wacha nijenge.
Anakusii, anakubembeleza.
Naambia ngoja kidogo. Ananifuata kesho. Tafadhali wacha mimi nijenge hii kanisa. That's how God does it when he has need of you.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi. Anakuhitaji.
When God needs you.
Wakati Mungu anapokuhitaji, na Mungu amefanya hivyo.
And God has done that now. Saa hii kuna choo ya mwisho hapo inajengwa, choo ya mwisho, choo ya mwisho.
Hivi sasa choo ya mwisho.
Last week niliambia Mungu hiyo choo nipe mtu alipe, afanye hiyo. Sasa Mungu hakunipea mtu, alinipea mimi. So alinipatia pesa ya hiyo choo na nikalipa hiyo choo kila kitu. Saa hii inajengwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are going to be part of that opening.
Yaani utakuwa sehemu katika mlango ule.
We will be opening that church. You are coming there.
Yaani utafungua ile kanisa.
Some of you are coming there.
Wengi wetu tutakuja huko.
Amen.
Amen.
It's going to be a grand opening. Kuna mtu mwingine ameambia watu nini, amewapea pesa wakanunua, wadada wakanunua manjora mengi, wandugu wamenunua nguo zao. Mimi sijui, niliambiwa juzi nikaambiwa nguo ziko tayari za kufungua church.
Amen. Amen.
I don't know what is that for. It's God wisdom.
Ni Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Lord is able to do great and powerful things for us.
Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ya nguvu nasi.
Amen.
Amen.
Unajua sisi ni watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
So God wants us to challenge him.
Kwa hiyo Mungu
Because as long as you are challenging God on his things,
hutaka tumpe changamoto. Yaani ikiwa tutampa Mungu changamoto kwa yale mambo ambayo iko kwake.
Reverend, you can tell God whatever you want. Whatever you want.
Kasisi unaweza kuambia Mungu kile unachotaka.
Because this is where you need to reign, rule and dominate.
Kwa sababu hapo ndipo mahali unahitaji kukaa na kutawala.
Amen.
Amen.
So that people can see God in you.
Ili watu waweze kuona Mungu ndani yako.
When people don't see God in you, then they wonder what God you are serving.
Ikiwa watu hawaoni Mungu ndani yako, huwa wanamshangao ni Mungu gani unayemtumikia.
Najua Mungu kama wewe unamtumikia na ni Mungu mkubwa na wewe ni mdogo. Na wewe uko na mambo ya ndogo ndogo. Sasa unajua watu hatakushangaa. Amen.
Amen.
Because watu wa hiyo dunia nyingine wako na mavitu za kuonyesha.
Oh yes.
Sasa na sisi hapa lazima tuwe na vitu zetu za kuonyesha kwamba uko na Mungu.
Amen.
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 Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Let me say, I don't want to say another thing, but I will say it.
Mimi sitaki kusema jambo lingine, lakini nitasema.
I say the Bible says Job lost some children.
Yaani Biblia inasema Ayubu alipoteza watoto.
But the daughters of Ayubu, of Job, they were very fair.
Lakini wale binti za Ayubu walikuwa wale walizalika walikuwa wameumbika.
Wale walizaliwa tena, ambaye akalipwa na Mungu.
Yaani ilikuwa ni kama malipo ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wakivaa nguo, unaona hizo nguo kama zilitengenezwa, walipima wakatengenezewa. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha nini?
Amen.
They were very, very beautiful.
Yaani waliumbika vilivyo.
And that's why our children are very beautiful.
Na ndiposa hata mara nyingi watoto wetu wanakuwa ni wameumbika vilivyo.
They are wonderful.
Yaani ni watoto wa kiajabu.
Amen.
Amen.
One time, I think during the ceremony, my two daughters will come.
Nafikiri wakati wa kufungua sherehe hiyo binti zangu wawili watakuwepo.
They are wonderful.
Wao ni wa ajabu.
Amen.
Amen.
And we thank God for that.
Na tunamshukuru Mungu kwa hayo.
Not because of anything, but because we serving God.
Si kwa sababu ya chochote kile, lakini kwa sababu tunamtumikia Mungu.
Do you think we should have funny, funny children?
Yaani wewe unafikiri anaweza kuwa na watoto kama, yaani lazima watoto wameumbika vilivyo.
That's why your children are very beautiful. They are wonderful.
Punga mkono.
Punga mkono.
Punga mkono.
Hallelujah.
Amen.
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 Watu wanaona alafu wanaanza kutamani because sisi ni wa ufalme huu.
Kwa sababu sisi, amen.
Hallelujah. Let me get out of that.
Wacha
That is to bring us together, and because we are here.
niache hayo ili tukusanye akili zetu pamoja.
We were to do some sum up of the altar erection.
Tulikuwa tupeane muktasari kwa madhabahu ama kuinua madhabahu.
Kuinua madhabahu. When you raise an altar,
Unapoinua madhabahu,
that altar speaks.
madhabahu hayo unena.
Amen.
Amen.
It does not speak whatever you have not spoken upon the altar.
Yaani haizungumzi kile ambacho haujazungumza juu ya madhabahu.
It speaks against what you have spoken on that altar.
Inazungumza kinyume cha kile ulichozungumza.
So whatever was spoken in Werugha must happen.
Kwa hiyo chochote kilichozungumza pale Werugha ni lazima kitokee.
Must happen. Must happen.
Yaani ni lazima kitokee.
I know that there will be testimonies.
Mimi najua hayo. Yaani kutakuwa na shuhuda.
Amen.
Amen.
So we'll also raise, altars are raised using the foundations,
Yaani madhabahu huinuliwa kutumia misingi.
and soil represents the foundations,
Yaani mchanga huwa unawakilisha msingi.
because everything was created from the soil.
Kwa sababu kila kitu kiliumbwa kutokana na mchanga.
Oil, anointing oil or olive oil is for consecration.
Ama mafuta ya upako huwa ni kama matokeo.
Is one of the foundation, I mean the altar erection.
Yaani ni mojawapo katika kuinua madhabahu.
There is also, you have had people using salt,
Yaani umesikia watu wakitumia chumvi.
but it's not, they don't use salt in what is supposed to be done.
Yaani hawatumii chumvi kwa kile ambacho inapaswa wafanye.
Wamechukua chumvi, wanachukua chumvi, unaona wanamwaga chumvi kila mahali, kila mahali.
Because that's a doctrinal problem.
Kwa sababu hiyo ni mafundisho ya kigeni.
But salt is meant for altar erection because of preservation.
Lakini chumvi huwa inatumika kwa misingi ya madhabahu ni kwa sababu ya kuhifadhi.
Because salt is a preserve. It's a preservative. Amen.
Amen.
In the spiritual circles, salt is a preservative.
Katika maeneo ya kiroho, yaani chumvi inahifadhi.
Amen. And it is biblical.
Na ni kibibilia.
It's here. Whatever we do, we do it in the Bible.
Iko ndani ya Biblia. Tunaitenda kutokana na Biblia.
And the blood of Jesus as a cleansing and sanctification.
Na damu ya Yesu inaleta utakaso, kusafisha na kutakasa.
Amen. That is involved in altar erection.
Hiyo inahusiana na kuinua kwa madhabahu.
Amen.
Amen.
That is important.
Hiyo ni ya muhimu.
I want us to read a scripture.
Mimi nataka tusome andiko.
Please don't fail to come in a meeting, the evening meeting, the meeting that we are supposed to finish this.
Na wasii mkutano wa jioni asikosekane mtu.
Because there's something that we must do.
Yaani kuna kitu ambacho tutakifanya.
Bishop, you'll find one bottle of blackcurrant,
Yaani askofu utatafuta chupa moja ya soda aina ya black currant,
and you get me some biscuits,
na alafu utatafutia yaani packet moja ya biskuti.
one packet of biscuits. And then we need to have vikombes for everybody. Vikombe.
Yaani tunahitaji vile glasi ndogo za kunywea za ya kila mtu.
Vikombe za kila mtu. Kila mtu awe na kikombe, yani inatosha sisi.
Inatosha sisi,
Because you do a ministry here with those things.
kwa sababu tutafanya huduma hapa.
And if you are sick,
Na kama wewe ni mgonjwa,
God is going to take away your sickness.
yaani Mungu atayaondoa magonjwa yote
Please, if you have demons, demons must leave you.
na kuhakikishia kama kuna mapepo iliyo na usumbufu, mwisho wake ni leo jioni.
So if you don't want that, please don't do the business we'll be doing here.
Kwa hiyo sasa wewe kama hutaki hayo, ile shule ambayo tutakuwa nayo hapa, itabidi ukae.
So unajua ni vizuri kusema.
Ni vizuri kusema.
But this is only meant to give you restoration, give you peace,
Lakini hii inafanyika kwa ajili ya ufufuo na kwa ajili ya amani, chochote kilicho ndani yako.
whatever is inside you. And it's a godly thing. And because God doesn't want to have aching bodies
Na ni kitu cha kiungu
or anything that is foreign in our lives,
ama chochote kile ambacho ni cha kigeni maishani, ambaye ni cha kipepo.
which is demonic. Sickness is not godly.
Yaani ugonjwa si wa kiungu.
Whoever who wants to be sick here, nobody.
Hakuna mtu hapa anayetaka kuwa mgonjwa.
We all want to enjoy divine health.
Yaani tunataka tufurahie afya njema.
There's a man of God who said something.
Kuna mtu wa Mungu alisema kitu.
As we start, we are still starting, please.
Tunapoanza hivi tunaanza.
And he said, I was in that meeting, and he said, I am 28 years, I've never gone to an hospital.
Na akasema, alikuwa ndani ya mkutano huu, mimi umri wangu ni miaka 28 na sijawahi kukanyaga hospitali.
28 years. Umri yake sio hiyo. Amefanya huduma. Yani in 28 years, he has not visited an hospital.
Yaani kwa miaka 28 hajatembelea hospitali.
I looked at him, I wanted to know whether he's human enough.
Mimi nikamtazama na nikauliza, je, huyu ni mwanadamu?
And then he asked us a question.
Na akatuuliza swali, kama uko na pesa,
If you have money, would you like to go to a chemist or you'd like to go to a butcher?
yaani wewe ungependa uingie katika dawa ya kuuza, duka ya kuuza madawa ama katika bucha ununue nyama?
Watu wakasema butchery.
Watu wote wakanyanyua mikono wakasema bucha.
Amen. He said, if God helps you, you would better go to a butchery, buy meat and eat,
Akasema ikiwa Mungu anakusaidia, yaani ingekuwa ni bora zaidi kwenda kwa bucha ununue nyama ule,
but not to go to an hospital to get medicine.
lakini si kwa hospitali kupata madawa.
Amen.
Amen.
So For 28 years, I have lived in divine health.
Kwa hiyo kwa miaka 28 nimeishi maisha ya kiungu.
I said, this guy, I'm going to shake his hand
Mimi nikasema mtu huyu ni lazima tashika mkono wake nimsalimie,
so that I can shake divine health.
ili nikapate kuwa na uungu wa
Yeah.
ili nikapate kuwa
Because as a bishop, kama bishop yeye amekaa 28 years. You know, whatever is inside her, let me get it by shaking the hand.
unapokea kwa njia hiyo.
Nilisema hivyo nikatamani. Amen. And I did that.
Na nikafanya hivyo,
And guess what has been happening?
na ndivyo imekuwa ikitokea.
Huh?
That is in case that was kile kilicho, yani kile kilikuwa kikitokea ni
What has been happening is terrible. Yeah.
tishio na ama ni ajabu,
Because I took that.
sababu nilichukua hiyo.
I said, you are a man of God. You are saying this. You are serious. It is true. You can't lie.
Yani wewe ni mtu wa Mungu na umesema hivyo, mimi nachukua huo uponyaji.
I'm taking divine health from you. But it takes the faith.
Lakini hiyo ni lazima uwe na imani.
I shook divine health from you.
Mimi nikasalimia mkono kwa ajili ya afya ya kiungu,
And I have gained that ever since.
na mimi nimepokea hiyo.
That's when I started enjoying salvation.
Hivyo ndivyo nilivyoanza kufurahia wokovu.
I'm not saying to be sick is sin.
Mimi sisemi kuwa mgonjwa ati ni dhambi.
No. No. You must come from somewhere to be somewhere else.
Yaani lazima utokee mahali ili uwe mahali fulani.
You desire.
Yaani tamanio la ndani ya moyo wako.
Amen.
Amen.
And I know all of us here desire to be healthy every single day.
Na mimi naelewa kila mmoja hapa huwa anatamani kuwa na afya bora.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let me read some two scriptures or one scripture or so,
Hebu nisome maandiko
so that we can open our meeting.
ili tupate kufungua mkutano wetu.
What time am I supposed to stop? Because now it's 12:17.
Inabidi mimi
Give her 1 hour, 15 minutes. What time do you close by?
kumaliza. Unataka tumalize kwa saa ngapi?
We must be timed because God is a God of order.
Ni lazima tuwe watu tuzingatie masaa, kwa sababu Mungu anazingatia masaa.
Kuna watu wengine wanasema ati vile Roho atatembea. Hakuna hiyo.
Amen.
That is not godly.
Hiyo si kiungu.
God is orderly.
Mungu ni Mungu ambaye ana
Huwezi kukaa hapa unawacha unaweka watu hapa na wako na mambo mengine. We have to have some order.
Ni lazima tuwe na mipangilio.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanakuja manyumbani mwetu wakuja kututembelea. Sasa wewe umeniweka hapa, alafu sasa wale watu wanakuja hapa wakuta hakuna mtu hapa. Alafu unaanza kusema unajua Mungu alitembea sana kanisani, sasa tukakaa hapa. You are not talking.
Uongei kitu.
Tell your friend God is ordered.
Hebu mwambie jirani yako Mungu ni Mungu.
God is very ordered.
Mungu hakika, yani iwe upuzi wetu.
Hiyo nonsense yetu ya kusema ati Roho alitembea sana kanisani ndio sababu tumechelewa. That's not godly. That is in the Bible in the book of Romans chapter. So by 1:20, around 1:15, 1:20, we should be stopping.
Yani inapofika saa 7, inapofika saa 7 dakika 20,
David, you angalia wewe unakuwa timekeeper, eh? So that hata kama tukimaliza 1:30 utatusamehe tu hiyo 15 minutes 10 hapo in case tukipita.
uwe Yesu ukiona tukipita,
Lakini I want to assure this congregation around that time we should have finished or finishing.
lakini mimi nawahakikishia kufikia wakati huo tutakuwa
Hallelujah. Bishop, you have heard me talk like that. So please, that is what is going to lead us here, not Holy Ghost yule anaenda mpaka ajui saa.
yani askofu umenisikia. Askofu umesikia nikiongea na
Hakuna hiyo.
askofu umenisikia hivyo, na
Amen. Amen. We must be orderly.
ni lazima tuwe na mpangilio.
Nasikia kunyenyekea mbele ya Mungu kwa sababu anatupenda sana.
Amen.
Welcome to the service.
Karibuni kwa ibada.
Amen. God has been so good and gracious.
Mungu amekuwa ni mwema na wa ajabu.
Romans chapter 10
Warumi mlango wa 10
and verses 8 to 10.
na mstari wa 8 hadi wa 10.
Is a scripture which is most known to us.
Ni andiko ambayo inajulikana na wengi wetu.
The Bible says, today we will read every scripture
Leo tutasoma kila andiko.
together. But what does it say? The word is near you in your mouth and in your heart. That is the word of faith which we preach. That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness. Amen.
Amen.
And underline the word heart.
Warumi, hebu hiyo weka, piga mstari
And with the mouth confession is made unto salvation. You underline the word mouth.
na kukiri kwa kinywa chako hapo, piga mstari chini ya neno kinywa.
Hallelujah.
Nitasoma pia kwa Kiswahili Warumi 10, Warumi mlango wa 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako.
Amen.
Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo, kwa sababu moyo wako, yaani kwa sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
John chapter 1 verse 12.
Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 12.
The Bible says, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name.
Biblia inasema, John chapter 1
Yeah, chapter 1 verse, the Gospel according to John
verse 12.
12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
2 Corinthians chapter 10,
Wakorintho wa pili mlango wa 10
verses 4 to 6.
kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6.
This revival meetings was, the topic was spiritual warfare.
Katika kichwa cha mkutano wa uvuvio ilikuwa ni vita vya kiroho.
So we are still on that, we are not outside.
Kwa hiyo sasa bado tuko hapo, hatujatoka nje.
Verses number 4 to 6,
Kuanzia mstari wa 4 hadi wa Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4 hadi wa 6.
2 Corinthians chapter 10. The Bible says, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty.
Biblia inasema
You underline the word mighty in God for pulling down strongholds. Underline pulling down strongholds in your mind. Casting, verse 5, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. In other translation, it says when your obedience is complete.
yaani inasema utiifu wako ukiwa umekamilika.
You can.
Ninasoma pia kwa Kiswahili.
Amen.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu Kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapotimia.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
we bless you because your word is alive.
tunakubariki ni kwa sababu neno lako li hai.
Every time we read your word,
Kila wakati tunapolisoma neno lako,
it impregnates us with your life.
yani inatupachika uzima.
Lord, we thank you for this great day.
Baba, tunakushukuru ni kwa siku hii iliyo kuu.
We thank you for those you ordained to hear your word today.
Tunakushukuru ni kwa wale ambaye umekubali wawe mahala hapa siku ya leo.
Open every eye and every ear
Fungua kila jicho na kila sikio
so that, Lord, we may hear you speak to us.
ili tukapate kukisikia ukinena nasi.
Bless us, Lord. Bless us, Lord,
Yaani tubariki Bwana
even this particular afternoon.
hata katika wakati huu wa adhuhuri.
This day you can change somebody forever.
Siku ya leo unaweza ukabadilisha mtu hata dakika hii,
Even this minute. Because you are the God Almighty.
kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo.
We bless you and we honor you.
Tunakubariki na tunakuheshimu jina la Yesu kuu.
In Jesus' mighty name. Let everybody say amen.
Kila mtu aseme amen.
Give an hand clap to Jesus.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Now, let me say this to the glory of God.
Wacha niseme haya kwa utukufu.
We've been doing spiritual warfare from Friday
Yaani tumekuwa tukifanya vita vya kiroho kutoka mpaka leo.
till today. These 3 days are prophetic for us.
Siku hizi tatu ni za kiunabii kwetu.
Whatever I said here
Chochote nilichosema hapa ni lazima kitokee katika maisha yako.
must happen in your life. We don't debate about what will happen and what will not happen.
Yaani hatuwi na mjadala kwa kile kitakacho.
It is unless you don't believe.
Yaani iwe labda haujaamini,
Because God does not force himself to you.
hapo Mungu ajilazimishi kwako.
God has to operate with you.
Yaani Mungu anafanya kazi na wewe.
So if you admit him in you,
Kwa hiyo ukimkubali awe ndani yako,
he will also cause you to become a vessel for him.
yaani ye atakusababisha uwe chombo chake.
You know, if you don't accept God
Unajua, kama haumkubali Mungu
in the words that he will speak,
kwa neno lile atakalolizungumza,
God cannot force you to himself.
Mungu hawezi kujilazimisha kwako.
Our God is a gentleman.
Yaani Mungu wetu ni muungwana.
He has created you and given you to choose what you want.
Amekuumba na kukuacha upate kuchagua kile unachotaka.
In the book of Deuteronomy,
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
I think it's chapter number 30. I think it is chapter number 30, some either 20 or 20 or 30 there.
ni mlango huo wa ama 20 hapo mahali,
The Bible says, God has given you
Biblia inasema Mungu amekupatia katika maisha haya kuchagua uzima ama kuchagua kifo.
in this life to choose life or to choose death. It all depends with you.
Yaani hiyo inakutegemea wewe.
So you can pick what you want in this,
Kwa hiyo unaweza kunyakua kile unachotaka,
so that when God judges you and judges me,
ili wakati Mungu anapokuhukumu wewe na mimi,
when he judges us in the end time, he will judge us according to whatever you did.
atakapotuhukumu nyakati za mwisho, atatuhukumu kulingana na kile tulichotenda.
And in the book of Jeremiah chapter 30,
Na kitabu cha Yeremia mlango wa 30 kuna andiko pale.
there is a verse there. And I think we can read it. I don't know. I think we can read it.
Tunaweza kulisoma
Jeremiah chapter 32,
Yeremia mlango wa 32
Nambili, verses 19.
kuanzia mstari wa 19.
That scripture only. The Bible says, you are great in counsel and mighty in work, for your eyes are open to all the ways of the sons of men, to give everyone according to his ways and according to the fruit of his doings.
Biblia inasema, itasoma
Verse 19. Amen.
Yeremia 32:19.
32:19.
Mkuu wa mashauri, mweza katika kutenda, ambaye macho yake Yamefumbuka juu ya njia zote za mwanadamu, kumpa kila mtu kwa kadiri ya njia yake na kwa kadiri ya matunda ya matendo yake.
God is a just God.
Yaani Mungu ni wa haki.
The Bible says our doings or our actions in this life
Yaani matendo yetu na utenzi wetu yatakuwa nyuma yetu siku ya hukumu.
will be behind us in the judgment day. So you will not lie to God.
Kwa hiyo sitaweza kumdanganya Mungu.
I will not lie to God.
Sitaweza kumdanganya Mungu.
As you stand before him, whatever you have done will be the ear behind
Utakaposimama mbele yake, chochote ulichotenda kitakuwa nyuma yako.
you. Amen.
Amen.
If you have a cassette,
Ikiwa una ile kanda
and that cassette is for a message Reverend Mwachovi preached,
na iwe kanda hiyo imenakili ujumbe wa kasisi wetu hapa.
when you put that cassette on,
Utakapoweka kanda hiyo ama ujumbe huu,
shall it bring a message from Apostle Musyoka?
je, ujumbe utakaotoka ni wa Musyoka?
No.
Haiwezekani.
It will be Reverend Mwachovi's message.
Utakuwa ni ujumbe wa kasisi Mwachovi.
Why?
Kwa nini?
Because he is the one who was stepped for that message.
Kwa sababu yeye ndiye aliyenakiliwa akiwa.
And that's how God has made that we should be responsible for whatever we do here.
Na hivyo ndivyo Mungu. Ndipo Mungu alipofanya tujukumike katika kila kitu tulichotenda hapa.
Your son or your daughter will not be responsible for what you do.
Kijana wako wa kiume aka wa kike atajukumika kwa hayo.
You will not be responsible for your children's actions.
Hautatoa majukumu kwa ajili ya watoto.
Everybody will be responsible for your own things.
Kila mmoja atajukumika kwa mambo yake.
Now, I want to talk about the authority of the believer.
Mimi nataka niongee juu ya mamlaka ya muamini, mwaminio.
Mwaminio. Authority of a believer.
Yaani mamlaka ya mwaminio.
Yani a believer of God.
Yaani yule anayemwamini Mungu.
Do you know God is wondering why you don't have what you need?
Yaani unajua Mungu ushangaa ni kwa sababu gani hauna kile unachohitaji.
Because it's like you don't know your rights as a son of the kingdom of God.
Ni kana kwamba hujui haki zako katika ufalme wa Mungu.
You know, my sister
Unajua
gave a testimony here.
dada yangu hapa ametoa ushuhuda.
And let me say that testimony.
Wacha mimi niseme ushuhuda huo.
She said she's been afraid of witches.
Alisema yani yeye amekuwa mara nyingi, yani wachawi akiwa ni kama tishio.
Amen. But somehow she knew she should not fear witches.
Lakini kwa njia moja ama ingine akajua hapaswi kuogopa mchawi.
Because if you are a believer
Kwa sababu kama wewe ni muumini wa Mungu,
of God, the creator of all creations, the beginning and the end, the Almighty God,
muumba wa vitu vyote, mwanzo na mwisho, yani Mungu mwenye uwezo,
the all-powerful God,
yani aliye na uwezo wote,
why should you fear a human being who has decided to become a witch?
yani utamuogopaje mtu kwa uamuzi wake aliamua kuwa mchawi?
You know, I think people don't know what witchcraft is all about. It means this God that we believe in is so superior.
Yani hiyo ni kumaanisha huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kipekee.
You know, you cannot measure his power and his strength. You can't.
Hakuna vile tunaweza kupima nguvu zake.
But because when the devil was chased from the kingdom of God,
Lakini unajua kwa sababu wakati shetani alipofukuzwa kutoka kwa ufalme,
because he was an archangel in charge of worship and praise,
kwa sababu alikuwa ni malaika katika maeneo ya huduma wa kuabudu,
and there were two other angels who were archangels together with the devil.
na kulikuwa pia malaika wawili ambao walikuwa ni malaika wakuu.
One of them is Gabriel.
Mmoja ni Gabriel
The other one is Michael.
na yule mwingine ni Michael.
There were three angels in heaven who are archangels.
Yaani kulikuwa na malaika wakuu mbinguni ambaye walikuwa ni malaika.
Every angel was in charge of 1/3 of the angelic race.
Kila mmoja alikuwa ni theluthi mbili katika mambo ya theluthi moja,
Theluthi moja, one third.
1/3.
1/3 of the angelic race.
So the devil was in charge of 1/3 of the angelic race who were in charge of praise and worship.
Kwa hiyo shetani alikuwa anasimamia theluthi moja katika mchakato huo wa uimbaji.
Amen. And Michael was also in charge of the same.
Na yeye Michael pia alikuwa chini,
Was in charge of the same.
yani alikuwa tuseme ni kama kulikuwa kuna usawa fulani.
Amen. And Gabriel also the same.
Na Gabrieli pia usawa huo.
So when the devil was chased from the kingdom of God,
Kwa hiyo wakati shetani alipofukuzwa kutoka ufalme wa Mungu,
God did not withdraw power from the devil.
yani Mungu hakuchukua zile nguvu.
That's why demons operate with the power.
Ndiposa unaona mapepo inatumika kwa nguvu.
Because they are part of the fallen angels.
Kwa hiyo ni sehemu ya wale malaika walioanguka,
And then they are recruited now to be able to harm human beings.
na hao ni kama wamesajiliwa kuendelea kuleta maafa na kuumiza wanadamu,
Because they went together with the devil who was their chief.
kwa sababu waliambatana na shetani ambaye alikuwa ni mkubwa wao.
Amen.
Amen.
I don't know whether most of us have been taught about angelic ministries.
Mimi sijui kama tukifundishwa kuhusu huduma,
There is Archangel, this other one who is known as Michael.
kuna malaika mwingine mkubwa pia anaitwa Michael.
Michael is in charge of warring angels.
Yaani Michael anasimamia malaika wa vita.
Wavita. Amen. And the word Michael, go and check in the dictionary.
Hebu nenda ukaangalie katika
Michael means, the word Michael
yani hilo neno Mikaeli, maana yake
means who is like God is a question mark.
yani ni nani aliye kama Mungu iko.
So anytime you want to look like God, Michael comes and kills you.
Kwa hiyo wakati wote unapotaka kufanana na Mungu, Mikaeli anakuja na anakuua.
When you start pretending you want to be like God,
Unapoanza kujifanya wewe ni Mungu,
he deals away with you.
yani Mikaeli anakuja na anakuondoa.
He's the one who comes on site.
Yani yeye ndiye huwa anakuja.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And so,
Kwa hiyo
the devil, with his angelic race which fell from praise of the kingdom of God,
shetani na malaika wale wote, na malaika wale watu walioanguka kutoka ticha wako umu umu.
they are around. And they are the things we call demons.
Na hapo ndipo unapoona tukisema mapepo,
They are the ones we say we call principalities.
ndio tunawaita watawala.
Every nation has a principality that rules.
Yaani kila taifa liko na mwakilishi,
That is the demon arrangement, the structure.
yaani mipangilio ama michakato ya mapepo.
The devil being the chief.
Yaani shetani akiwa ndiye mkubwa wao,
But they are the ones in charge of a lot of issues, bad issues in the world, in the human beings.
ndipo hao ndio wanasimamia shughuli zile mbaya juu ya wanadamu.
Amen. So when you become a child of God,
Kwa hiyo unapofanyika mwana wa Mungu,
you are sent to the power region.
yani unafikia nguvu.
Amen.
Amen.
And the devil becomes a toy.
Na shetani hapo anakuwa ni kama kinyago, na haswa unapojua.
Especially when you know. When you know you are, you know the Bible there say, John chapter 1 verse 12, they says, as many as believed in him,
Na unajua hapo Yohana umesoma sema wale waliompokea,
those who believed and received Jesus Christ,
wale waliompokea na kumpokea, wale walioamini na kumpokea Yesu,
and Jesus is the Son of God, they also became sons of God.
na Yesu ni mwana wa Mungu, hao pia walifanyika wana wa Mungu.
Romans chapter 8 verse 19.
Yaani Warumi 8 mstari wa 19 Biblia inasema ulimwengu wote unangojea kudhihirika
The Bible says, the whole world is waiting for the manifestation of the sons of God.
kwa wana wa Mungu.
If you are a son of God,
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hakuna pepo inaweza kukugusa.
no devil can touch you. I tell you the truth.
Mimi nakwambia ukweli wote.
When you become a son of God,
Unapokuwa mwana wa Mungu,
you represent the kingdom of God.
unawakilisha ufalme wa Mungu, na popote unapoenda, yani unafanya maafa katika ufalme wa shetani.
And wherever you go, you do havoc to the kingdom of darkness.
It is only that when you become a son of God
Ni wakati tu utakapojua umekuwa mwana wa Mungu
and you are walking in complete obedience of God,
na unatembea katika ukamilifu wa utiifu.
utaniambia kwamba you cannot be holy and righteous. Who said?
Yaani utaniambiaje huwezi kuwa mtakatifu? Nani?
Bible says in 1 John chapter 3 verse 7,
Biblia inasema katika Yohana,
do not be lied, little children.
msidanganyike enyi watoto wadogo.
He who practices righteousness
Yeyote anayejizoeza,
is righteous.
anayezoesha haki,
That is God speaking.
huyo ni Mungu akiongea.
So where do you say, oh, unajua mwanadamu ni wa shida na saa ingine tuwezi kuwa watakatifu kama Mungu? Oh, you are not talking.
Uongei unaposema hivyo,
Because the grace that is in the Lord Jesus Christ, which has already forgiven us our sins, free.
kwa sababu ile neema iliyo ndani ya Yesu Kristo imetusababisha kupata msamaha bure.
Not because you have given anything, is free. So the devil was knocked down 10-0, was given 10-0 by God.
Kwa hiyo shetani kwa ufupi alifungwa 10-0.
God did not withdraw the power from the devil,
Mungu hakuchukua zile nguvu zilikuwa ndani ya shetani,
but he brought Jesus Christ.
lakini alileta Yesu Kristo.
Have you seen people being taken away, demons? Have you seen?
Yaani unaona watu wakipenda kipepo,
Have you seen? When you say in the name of Jesus Christ,
unaposema kwa jina la Yesu,
demons must scream. That name.
yaani mapepo ni lazima wa, yaani jina hilo ni hatari.
That name is dangerous. Those of us whoever went into the meeting of the devil,
Wengi wetu wale ambao tumeenda katika mikutano ambayo
I'm not saying me, I went, I did not go. But we have delivered people who were in those kind of meeting.
mimi lakini sienda, lakini sisi tumekomboa watu waliokuwa katika ufalme huo.
Sometime in Rongai. You don't mention that name in a meeting of the devil.
Yaani huwezi kutaja jina hilo katika mikutano ya kishetani.
You bring up in that meeting.
Yaani hiyo inakuwa ni shida.
Unaleta shida hapo.
Tena shida kubwa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you know the power and the authority you carry as a son of the kingdom of God,
Unapojua nguvu ulizo nazo kama mwana katika ufalme wa Mungu,
you cannot fear anybody.
hauwezi kuogopa mtu awaye yeyote.
Two, you will respect everybody,
Pia utaheshimu kila mtu,
but you will not fear.
lakini hautaogopa.
You know, respect and fear are two different things.
Unajua heshima na kuogopa, haya ni mambo mawili.
Fear is only preserved for God,
Yaani kumcha, neno hilo kumcha imewekwa kwa ajili ya Mungu,
but the respect is for human beings.
lakini heshima ni kwa ajili ya wanadamu.
Honor is given for men.
Yaani kuheshimu inapewa wanadamu.
Because if Ruto comes here, we will honor him.
Na maana mtu yote akija hapa tutamheshimu.
Oh, we are graced to have the president of the nation of Kenya.
Oh, tunabahatika ama tumefurahi kuwa na kiongozi wa taifa hili.
Because the Bible says, give honor to whom honor is due.
Maana Biblia inasema heshima ni kwa yule anayestahili kuheshimiwa.
If the governor comes here, we will honor him.
Yaani tuseme liwali wetu akija hapa lazima tumuheshimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the authority that has been vested on the believer
Kwa hiyo hakika zile nguvu ambaye zimewekwa ndani ya muumini
makes the believer a very powerful person.
humsababisha yule muumini kuwa mtu mwenye nguvu,
Because that believer is a terror to the kingdom of darkness.
kwa sababu muumini yule ni tishio kwa shetani.
That believer
Yaani muumini yule
does the things of God
hufanya mambo ya Mungu
because he represents the kingdom of God.
kwa sababu huwakilisha ufalme wa Mungu.
Wherever that believer is.
Popote pale muumini yule yupo.
I'm talking about things personally I practice.
Mimi nazungumza vitu ambayo binafsi nimevishuhudia.
Amen.
Amen.
And if it is anything to say,
Na kama ni kitu cha kusema
where I come from, there is deep witchcraft.
mahali ambayo nimetoka, yani kuna uchawi, Kuna uchawi, yani kilindi cha uchawi.
But let me tell you something.
Lakini wacha nikwambie kitu.
Brethren, let me tell you something free.
Wacha nikwambie kitu.
Salvation is dangerous.
Yaani wokovu
It's more than witchcraft.
ni zaidi ya uchawi.
Because I have seen it happen
Kwa sababu nimeona vikitokea katika jamii yangu.
in my very own family. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But if you are not a practicing Christian,
Lakini kama wewe si Mkristo ambaye umezoea kuwa Mkristo, yaani una sababu zote za kuogopa.
you have reason to fear. Because the Bible has said in 2 Corinthians chapter 2, chapter 10, verse 4 to 6.
Kwa sababu hili nasema katika Wakorintho wa pili,
4 to 6, the one you read.
yani ile ambayo tumesoma
Chapter 10, verse 4 to 6.
mstari wa 4 hadi wa 6.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, bringing every thought
Biblia inasema yani tukileta chini kila wazo
into the obedience of Christ.
kumtii Kristo,
Yani, kutii the knowledge of God.
yani kutii ufahamu wa Mungu.
This is Christ now is referring to the knowledge of God.
Yani hii ndiye inayozungumzwa kuhusu Yesu.
Amen.
Amen.
And being able,
Na kupata kuweza,
when we have brought that thought into obedience of the word of God,
yani tunapoleta wazo hilo katika utiifu,
then we walking obediently.
yani hapo ni sawa na kutembea na utiifu.
As being able to walk in obedience,
Yani inatusababisha tunaweza kutembea katika utiifu.
then we are able to punish disobedience.
Hapo ndipo tutakuwa na uwezo wa kuadhibu.
That means if you are not a practicing Christian,
Ikiwa wewe si Mkristo wa kisawa.
okay, sawa, hiyo niingia kweli.
Come again.
Hallelujah.
Amen.
If you are not a practicing Christian,
Kama si Mkristo ambaye ni mtendaji ama ana uzoefu wa Kristo,
unatembea kulingana na maandiko. Oh, yeah, that's also the same.
ni sawa.
Yeah, good. Give an hand clap to this apostle. Right? Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You know, unajua it means something else. God has given the person who is preaching to correct.
Yani unajua,
Because hutaki iende ingine ile.
yani mara nyingi Mungu huleta kitu lakini husaidia mkalimani kukileta katika njia ama lugha ya kufahamu zaidi.
Yeah. Yeah. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So, when your obedience is complete,
Kwa hiyo yani wakati utiifu wako ukiwa umekamilika,
then you are able to punish disobedience.
hapo wewe unaweza, utakuwa na uwezo wa kuadhibu kila kutotii.
And that is why is this spirit of sleeping coming in?
Na huu usingizi wa kiroho unatoka wapi?
Amsha kasiana.
Amsha huyo msichana.
Usilale.
Usilale.
Tafadhali. Labda unajua mtu mmoja anatumika.
Sit upright. Sit upright.
Unajua mtu mmoja anaweza kutumika kuleta hiyo.
Amen.
Tafadhali.
Kuja ukae hapa, toka hapo.
Kuja ukaa hapa mbele mami.
Kuja ukae hapo ndio nikuamshe. Nikuamshe na kofi.
Mama
Kofi ya kiroho.
ni mjukuu wako huyo.
Haya, usilale.
Amen. Praise the Lord.
Sema amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God wants us to live the word.
Kwa hiyo Mungu huwa anataka tuishi sawa na neno lake.
We become sons of God by our new birth.
Yaani tunawafanyika wana wa Mungu kwa kuzaliwa tena.
And the behavior of God is ascribed into our lives, and
Na tabia ya Mungu imenakilika maishani mwetu.
we start living and acting in the ways of God.
Tunaanza kuishi na kutenda sawa na Mungu.
The Bible says we have been given power and authority.
Biblia inasema tumepewa nguvu na uweza.
Luke chapter 10 verse 19.
Luka mlango wa 10 na mstari wa 19.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
You have been given power and authority
Umepewa nguvu na mamlaka
so that you can Punish disobedience.
ili uweze kuadhibu kila kutotii.
Because that power is resident in you after the new birth.
Maana nguvu hizo zinakaa ndani yako baada ya kuzaliwa mara ya pili.
You can read that 10:19.
Unaweza kusoma hapo 10 na mstari wa 19.
Unaweza kusoma.
Tunaweza soma.
Niwasomee tafadhali ndio. Kwa sababu unaweza kuwa unanakili kitu ambaye
Tazama, nimewapa mamlaka
Asante.
hata wanasikia.
Unasikia?
Wanasikia.
ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hakuna kitu. Huyo ni Mungu.
Nothing.
Na Mungu hawezi kudanganya.
Na Mungu, God, I and you can lie.
Mimi na wewe tunaweza danganya. I tell you the truth.
Mimi nakwambia ukweli.
When you proclaim that name anywhere,
Unapotangaza jina hilo popote, mahali ambapo kuna mapepo,
where there are demons. So you went to Kilifi and there was a chief witch there.
Kuna kule Kilifi kulikuwa kuna mchawi huko.
Nikaenda nikazikana on a Saturday.
Amen.
Halafu Sunday tukaenda nikaambia watu, nyinyi wote mko hapa, muingie hapa kwa kanisa tuombe. Hiyo saa hii kuna hiyo kanisa tayari. Amen.
Amen.
The chief witch of that region
Yaani yule mchawi mkuu katika eneo lile
aliokoka hapa.
he got saved there.
You don't dare God.
Yaani huwezi kumjaribu Mungu.
Shida yako ni nini mtoto? Ni wako?
Yuko.
Oh.
Tulia, tulia.
Nini shida? Mbate maji ya kunywa, shika. Shika mama.
Unasikia kio?
Labda anasikia njaa. Unajua hawa wakisikia njaa. That's a way of telling people. Hata wakati tulikuwa wadogo sisi tulikuwa tunalia hivi.
Amen.
Hata wewe David umelia hivi.
Tulia. Hata mimi hapa kila mtu alilia.
Kila mtu hapa hata Reverend.
Yeah. Tulitatiza ibada kama nyinyi. Kwa hiyo msi.
Unajua lazima tujue kwamba sisi tumetokelea huko.
Amen.
Mbatie hallelujah. Unaona now kuna there is a mother here. Askofu unaona kamechakamuka katoto. Hao jamaa wakisikia vibaya anani. So God has given us power and authority
Kwa hiyo Mungu ametupatia nguvu na uweza
so that we can do a havoc into the kingdom of darkness.
ili tukasababishe yaani ulimwengu wa kipepo.
First John chapter 5 verse 1 John chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Chapter 5 verse 4 and 5.
mlango wa 5.
We have been born into the kingdom of God.
Tumezaliwa katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Into the kingdom of God.
Ndani ya ufalme wa Mungu.
And we are supposed to enjoy every power dimension around there.
Na itatupasa tufurahie viwango vyote.
Every benefit
Yaani kila faida ndani ya ufalme.
inside there. Divine health is part of it.
Yaani uponyaji wa kiungu umo ndani.
Peace is part of it.
Amani ni sehemu,
Blessing is part of it.
baraka ni sehemu moja.
You don't beg for it.
Yaani sisi hatuombi.
Amen.
Amen.
Yeah, you can read. Chapter 5, verses 4 and 5.
First John 4, First John 5, 4 and 5.
Yeah.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Amen.
Amen.
Na huku ndiko kushinda kuushindaye ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ulimwengu. Imani. 5.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you believe Jesus is the Son of God,
Ukimwamini Yesu,
go into anywhere where there are demons.
nenda popote pale, mapepo inakaa kama itatawala.
Lakini wewe ukiwa na uoga ndani hapo, hiyo kitu itafanya kazi.
Oh yes.
Faith does not operate where there is fear.
Yaani tuseme imani haiwezi kutenda kazi mahali ambayo kuna uoga.
Amen.
Amen.
So you must have confidence inside you.
Kwa hiyo ni lazima uwe na udhabiti ndani ya moyo.
Hebrews 10:35 and 36.
Waibrania 10:35.
You can read there, reference.
Unaweza kutusomea hapo kasisi.
I'm talking about The authority of the believer.
Ninaongea juu ya mamlaka ya muaminio.
Ile imepewa mwaminio. Yaani mwaminio ni ile mtu ameokoka.
Amen.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Amen.
Amen.
Thawabu kuu. Enda hapo hiyo 36.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Zaburi. Praise the Lord.
Amen.
The word of God is very clear.
Yaani neno la Mungu liko wazi.
It is you and me who err.
Ni mimi na wewe huwa tunakosea.
It is you and me who don't believe.
Ni mimi na wewe ambaye huwa hatuamini.
Amen.
Amen.
If you can believe,
Ikiwa unaweza kuamini, yani ukila nyama,
when you eat meat, you know you believe when you eat food,
yani unaamini ukila chakula, yani utapata nguvu.
you get energy. See, that is automatic.
Yani hiyo ni moja kwa moja.
Hiyo ni moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kama ungeweza kuamini hivyo Biblia,
Yes.
I tell you, you do wonders.
Amen. Utafanya maajabu.
Lakini unaamini ukikunywa maji saa zile wewe uko na kiu, kiu inaenda. Si unaamini hivyo? Alafu ukisikia kiu unaenda kunywa maji. Unauliza mbona wewe mwenyewe ndio unasema hiyo maji imetosha, hiyo kiu imeenda. Si inakuanga hivyo?
Yes.
Hiyo ni vile umezoea. Kwa nini usizoee imani?
Oh yes.
It becomes like a strange thing to us.
Yaani kinaonekana ni kitu cha kigeni kwetu.
But when you become a child of God,
Lakini unapokuwa mwana wa Mungu,
faith is constantly there in your life.
yaani imani ni moja kwa moja hapo, haibanduki.
And that's why personally, as a person, I want to challenge us.
Na ndiposa mimi mtu kama binafsi nataka kutoa changamoto kama mtu,
As a person, me, I can handle any, I talk to anybody.
mimi nazungumza na kila mtu,
Anybody.
kila mtu,
And you cannot dare me.
na uwezi kuni,
I will pass where we think people don't pass out.
yaani mimi nitapita mahali watu wanafikiri hapapitiki.
In this county, there is nowhere I cannot go.
Katika nchi hii hakuna mahali ambapo siwezi kwenda.
In this county.
Katika kaunti hii, katika kaunti hii.
In this county. You see, that is for the glory of God.
Unajua haya ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwa sababu mimi ni mchungaji
Because I'm a pastor. And I know that.
na ninajua
I don't debate about it.
mimi hiyo haina mjadala.
So, unaniambia akili zako wewe. Utanisikiliza nikwambie kile nasema, alafu wewe uniambie.
Oh yes.
Amen.
Amen.
When you become a child of God, you rule and dominate.
Yaani tunapokuwa wana wa Mungu tunatawala.
You are ushered in the dominion mandate.
Yaani unaingizwa katika uongozi na utawala wa Mungu.
Dominion mandate. Dominion mandate.
Kuwezeshwa.
Hallelujah.
Amen.
Because Bible says in Genesis 1:26,
Sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 1:26,
Mwanzo, Genesis 1:26, he said, he gave us rule to dominate and rule.
yani atupatia utawala na kutawala.
Amen. So you, as a child of God, you have the dominion mandate.
Yaani kwa hiyo wewe una hicho kipawa cha kutawala.
That is why an elephant looks at you and runs away.
Ndiposa unaona hata ndovu wakati mwingine inaweza kuangalia na ikakimbia
Yes.
Because of the dominion mandate, which has already been given by God.
kwa sababu ya huo uwezo uliopewa na Mungu, ambaye umepeanwa na Mungu.
One time we went to kule Kabanga. Tulienda Kabanga na rafiki mwingine anaitwa Kioko. Kioko, unajua Kioko hajui kuendesha gari vizuri. Lakini tulikuwa na mke wake hapo ndani kwa gari. Sasa mke wake alikuwa amekaa nyuma na Kioko ndio alikuwa na drive. Na yule alikuwa co-driver.
Co-driver.
Sasa tukiendesha, unajua tulikuwa na mgodi huko. Lakini mgodi uliisha, pesa iliisha huko. Sasa tukiendesha hivi, ndovu ndio huyu. Kioko akakanyaga.
Kanyaga kando.
Akakanyaga Nikasimama. Because unajua mke wake ako hapa, ndovu ndio hii inakuja kwa barabara. Hapo tunapita. Hey, nikamuuliza, "Hey, mtu wa Mungu ni nini?" Unajua sikuwa nimeona ndovu mimi. Akaniambia ndovu ile. Mungu kakufa ganzi. Hata ni vizuri ya kutuangusha akatuingiza kwa kichaka. Nikamwambia stop, simamisha. Akasimamisha, unajua ni hii gari, hizi gari za automatic. Sasa mimi nikatoka hapo. Akatoka hapo sasa unajua we can't exchange there. Lazima tutoke nje. Lazima tutoke nje ndio tu exchange. Akuje pande hii na mimi niende pande. Mimi wakati niliona because naona ndovu ndio huyo bado anaendelea kuja. Mimi nilisimama hapo. Nilipotoka nikiingia ndani wa hiyo gari, nisisema hii itatuletea shida. Nikamwambia ndovu wewe, nimekuambia rudi. Wewe rudi. Kwa jina la Yesu, wewe rudi. Ndovu ikasimama. Ndovu iliposimama, unajua sijui kama imesikia. Hata na mimi, unajua that is when your faith is tested.
Yaani hapo ndipo imani yako huwa inajaribiwa.
Si unaona imesimama kwanza? Nikajua hapa tuko kazini. Wewe rudi wewe. Because sasa inakuja hapo, tutageukia wapi? Na hii ni kichaka na hii ni kichaka. Sasa kurudi na nyuma, unajua unaweza kuingia kwa kichaka. Unless you are very good driver. Utakuwa na shida. Amen.
Amen.
So ndovu akakaa hapo, tukakaa hivi, mimi nikaenda nikaingia kwa gari sasa. Nikajua hii ndovu. Nitajaribu kwenda na nyuma lakini nikaanza kupiga malesi. Nikakumbuka kuna jamaa mwingine aliniambia, ndovu ukiona ndovu mbele unapiga malesi. Unapiga malesi, usipige on, unapiga lesi hivi, lesi hivi, alafu hiyo nini hiyo sauti ya nini ya gari. Na ikitoa hiyo moshi, kuna vile hiyo moshi inanuka vibaya kwa mnyama. Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo ilitusave. Lakini Mungu alitusave.
Amen.
Because ndovu ilisimama kwanza.
Amen.
Na ikawa hapo huwezi kuachilia. Saa hiyo tunaangaliana ndovu. Unaongea lakini unajua hao wengine hawakuwa pasta kama mimi. Sasa mimi ndio nilikuwa target. So lazima nionyeshe imani. So ninaongea hata kama kuna uoga ndani. Wewe ndovu wewe toka. Ni kwa jina la Yesu nimekuamrisha. Baadaye ndovu ilienda kwa kichaka.
Ilienda.
Ilienda kwa kichaka.
Ikaondoka barabarani.
Ilitoka barabarani. Lakini sisi hatukupita hapo, tulirudi. Hatungeenda zaidi ya hapo. Hai.
Woga ule dominate.
Uoga sasa unajua hiyo ni kawaida inakuja, unakuta imeingia. Na wewe hujui iko. Sasa unafanya nini? You see, so what am I saying?
Kwa hiyo nasema nini?
Faith does not operate where there is fear.
Yaani imani haiwezi kufanya kazi mahali ambapo kuna uoga.
So as long as you know you are a child of God,
Kadri unavyojua wewe ni mwana wa Mungu,
you have power to molest the devil.
yaani una uwezo wa kutatiza shetani.
Amen.
Amen.
Everywhere.
Kila mahala
God has given us power to overcome all matters worldly.
Mungu ametupatia nguvu. Mungu ametupatia nguvu kushinda hali zote.
We do not behave and act like the worldly people.
Yaani sisi hatukai na tabia za kilimwengu.
The world is full of wickedness,
Ulimwengu umejawa na uovu.
though we are of God.
Hata kama sisi ni watu wa Mungu.
1 John chapter 5.
Yohana mlango
Yo, ulisoma. Verses 5. Chapter 1 John chapter 5, verses 17 to 19.
chapter.
You know, we are living in a world full of wickedness.
Yaani unajua tunaishi katika ulimwengu ambaye umejaa uovu.
So we need to come out.
Yaani inatupasa tujitokeze.
And that's what 2 Corinthians chapter 6 verse 14 says.
Na ndiposa hiyo Korintho,
It says, come out from among them.
yaani tokeni, yaani tutoke kati yao na tukatengwe,
Be separate. Touch nothing unclean. And I'll be your God.
nami nitakuwa Mungu wenu na mtakuwa watu wangu waume, asema Bwana.
And you'll be my sons and daughters, says the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wewe lazima uamke, mwambie mwenzako wewe amuka wewe.
Amuka ukuwe mtoto wa Mungu.
Changamuka kiroho.
Utawale.
No, amen.
Askofu, ukienda town hapo unatawala.
Amen.
Hata kama una pesa unatawala.
Amen.
Unaenda kwa mimi, wacha niseme jambo Bob. I will tell you most of my secrets. Mimi kule kwetu Mwatate, hakuna mahali nikienda nikiingia hata kwa hoteli nikienda hata kama sina pesa. Naenda nakaa hapo nasema lete chakula hii na hii na hii. Nikikula nasema nitakuja kulipa. Yeah, okay, basi. That's what happened. Because mimi nitasikia njaa na chakula iko hapo. Wewe ndio uko na chakula na wewe uko na hoteli. Hai.
Amen.
Kwani wewe nguvu si yako ya kutengeneza hoteli, ni ya Mungu ambaye ni baba. Kwa hivyo whatever you have belongs to him. So you have right to give me. You have right to give me. Nisikie njaa, niende pale nikule na niende nikafanye kazi ya Mungu.
Una haki zote kunipa.
Hata mimi ndio niko na maana sana kukuliko wewe mwenye hoteli.
Amen.
Daudi, unasikia? Daudi, nikajaribu kufanya hivyo kama una pesa. Amen. Praise the Lord. I'm not inciting you, but I'm only telling you what is supposed to be done.
Yaani mimi sisimui, lakini nakwambia kile ninachopasa.
You can read. Read that scripture.
Hebu tusikie andiko hilo.
Yohana wa kwanza 5:17.
To 19. 2.
Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Ya mauti.
Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Ujizuie. Amshi. Amen.
Amen.
Ukijilinda utaguzwa.
Amen.
Hapana, kuna ingine hapo 19 hujasoma 19.
Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa
Ubatili.
katika yule mwovu.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Sisi tunajua,
Yes. Wewe.
sisi tunajua ni wana wa Mungu.
Wa Mungu
Lakini dunia hii
Wewe na mimi.
yote katika yule mwovu.
ya sikujua juu na Taita Taveta na Voi na Kenya na Mexico imejazwa na hiyo
Yule mwovu.
Imekaa.
inakaa ule mwovu. Ule mwovu vile anakaa hapa na ndio anakaa Mexico, Amerika, kila mahali. Lakini ukienda Amerika unajua wewe ni wa Mungu.
Hallelujah.
So unaanza kutawala.
Hallelujah.
This dominion mandate is everywhere.
Yaani tuseme hukumu aya ya utawala iko kila mahali.
As long as you are a child of God, you go anywhere. Na unatawala hapo.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu nikuulize swali. Ruto akienda katika kila ofisi, any office, atazuiliwa?
In Kenya.
In Kenya. Atazuiliwa?
Hawezi.
Sasa huyo ni wewe katika ufalme wa Mungu.
Amen.
You can go anywhere.
Unaweza kwenda popote pale.
Na unaweza kuzuia chochote kile kinatendeka kwa maisha yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukifika hapo acha niongee kitu kingine. Hiyo ni yangu. Mimi hata gari ikianguka ivingirike ishikane hivi, nitatoka hapa nikiwa hai.
Amen.
Ninajua hiyo. Na imetendeka. So nataka niseme hivi. You know there is power in your confession.
Unajua kuna nguvu,
You can speak life for you and you can speak death for you.
unaweza kuzungumza na unaweza kunena mauti kwa ajili.
Let me give you a testimony of one Mama Chege
Wacha nikupatie ushuhuda mamoja kutoka Mama Chege katika Huruma
in Huruma, 1999.
mwaka wa 99.
Mama Chege bwanake alikuwa ameaga.
80. 88.
99.
Oh.
99, 99, 1999. Mama Chege bwanake alikuwa amepumzika. Ameenda kuwa na bwana. Na hapo alikuwa anakaa karibu na bishop mwingine, rafiki yangu. So bishop akipitia hapo Mama Chege alikuwa na mtoto mdogo. Si wewe.
Amen.
Lakini alikuwa na mtoto mdogo hivi. Hawa watoto wadogo tu, hawa wadogo. Kama huyo mjamaa wa dada wetu hapa. Sasa nini ama huyu kwa. Sasa akipita hapo, bishop akipita hapo, Mama Chege anamwambia, "Ah, mimi sisikii kama anamaliza hii mwaka." Hey. Bishop anamwambia, "Wewe wacha kuongea hivyo.
Yes.
Wewe Mama Chege wacha kuongea namna hiyo. Unajua kuna nguvu ya ulimi, ya maneno ya mdomo." Hai. Na unajua lakini Mama Chege, although she was a believer, but she was careless. She was not seeing
Yeye alikuwa ni muumini lakini
the effect of whatever she was saying.
hakuwa anaona madhara ya yale,
So she continued talking like that.
akaendelea kusema hivyo.
Do you know Mama Chege died that year?
Unajua Mama alikuwa siku wiki mwaka huu, kwa sababu kuna nguvu katika ulimi.
She died. Because it's power in the mouth. Don't speak what you don't want.
Yaani usizungumze kile ambacho hautaki,
Because you open the gate for the devil to come in.
kwa sababu unafungua malango ya shetani kuingia.
Nasema, if this one has accepted sickness, vile nasikia leo nimeamuka, hiyo ni kama malaria hiyo. Let me tell you, don't say that.
Yaani usiwahi kusema hivyo.
When you say that, oh, the devil is, because anawinda.
Unaposema hiyo,
Nasema, oh, okay, God.
shetani
Reverend Machovi amesema hiyo ni malaria.
ni kama malaria.
Kwa hivyo mimi wacha ni confirm hiyo. Ana confirm malaria. Because Mungu ni wa haki. Si amekubali.
Amen.
So shetani akiambia Mungu hivyo, anamwambia, sasa Mungu atafanya nini? Na Mungu ni wa haki.
Na mimi sihusiki hapo.
Na yeye Mungu hahusiki hapo. Wewe ndio umeni, na unajua hii maandiko. Death and life is in the power of the tongue.
Tank.
Proverbs 18:21. Amen.
Amen.
And 18:20 inasema, hebu soma 18:20 alafu some 21. Soma ndio sasa unajua saa nyingine mnaweza kufikiria tunaongea Greek, Greek inatoka mahali ingine. Umeanza kusikia usingizi. Sio unasimama tu kidogo. Amen.
Amen.
20
Methali 18,
sema 20 and 21. Because 20 has another message there.
tumbo la mtu
Tumbo la mtu.
litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Hallelujah.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One time in Nairobi, I'll give a testimony on that.
Siku moja Nairobi,
Tulienda, and then we were working for a certain guy, a friend of ours.
na tulikuwa tunafanya kazi kwa rafiki yangu moja.
Sasa akatuita tumsaidie Nairobi. So wakati alituita tumsaidie, sasa tulipomaliza ile kazi alikuwa anataka tufanye, akatupeleka kwa hoteli. Hiyo hoteli ni hii ya Kiswahili, yani biriani imepikwa hapo bwana. Si nyinyi mnajua biriani. Biriani inanuka na saa 7 imefika. Inanukia, sorry. Inanukia. Sasa na ni saa 7. Watu wamejaa kwa hoteli. Wamekuja kukula chakula. Huyu jamaa anatupeleka hapa anatununulia chai. Chai. Sasa yule jamaa ndugu yangu nilikuwa naye, na yeye ni mtoto wangu wa kiroho. Yaani ni mnene, hao jamaa wakubwa, yani ni mnene mwili. Si unajua chakula hii miili inahitaji chakula sana. Hii miili minene minene. Sasa akisikia njaa saa 7 inakuwa balaa. Sasa my brother huyo tukiwa tumekaa hapo tukakunywa chai hiyo na sijui na ndazi moja moja. Halafu tuko pale huyo my friend nikasikia, yani kwa sababu ya njaa. Unajua saa ingine unaweza kusikia njaa ukasikia hii nini inapiga kelele. Unajua hivyo nyinyi? Yaani unasikia nini ya mwenzako inapiga kelele fulani kwa sababu ya chakula. Kwa sababu ni saa ya lunch na tumbo iko empty. Sasa Na huyo ndugu kwa sababu ya mwili wako unajua nasikia njaa sana. Sasa nikaona macho yake imekuwa red. Nikamwambia, nikaona ako na wasiwasi tumemaliza nini, lakini unajua hiyo hakuna mahali imeenda. Sasa nikamwambia yani nimfariji. Nikamwambia, unajua, si unajua mimi nimeokoka na mimi ni mtu wa Mungu. Akaniambia ndio, akaniangalia na unyenyekevu tu na huruma. Unajua hoteli imejaa, inaitwa Maka Hotel, yaani ya Kiswahili. Mabiriani zinanuka kwa chakula, zimewekelewa kwa meza.
Mtu amesikia njaa.
Sasa nikamwambia hatutatoka hapa bila kula. Mimi niliongea Mungu, sikuongea mtu, niliongea faith. Na mimi hiyo kitu nimeifanya mara nyingi na inafanyika kwa neema za Mungu. Sasa tulipomaliza kunywa chai, vikombe zikaondolewa, zikapelekwa na huko. Sasa meza ikabaki ni kama hatujakula kitu. Sasa tukikaa pale tukingojea huyu ndugu akuje, ndio sasa tutoe hapo, because alikuwa amewacha kama amelipa. Kukaja mhubiri mwingine rafiki yangu anaitwa Bishop somebody. So akaketi pale at the right far corner. Tumekaa hapa na ameketi pale na mke wake. He's married to a Luo, he's a Kamba married to a Luo. So na mke wake alikuwa mjamzito. So wakaitisha mchele na nini na kuku. Sasa si unajua amefanya order. Sasa si unajua desturi ya wadada wetu wakiwa expectant, anaweza kuona chakula akakikataa. Hata kama yeye ndiye ameitisha.
Yes.
Akiona sura, sitaki hii chakula. Sasa wakaletewe hii chakula mbili, sahani mbili hapo. Huyo dada mke wa huyo askofu akasema, sitaki hii chakula. Bwanake akamwambia, na si wewe ndio umeitisha. Akamwambia, sitaki chakula. Haya, wakaita waiter. Kuita waiter, waiter wakamuuliza, sasa tunaweza kutubadilishia hii chakula? Waiter akasema hapana. Order ikishatoka
Nimemaliza.
imetoka. Guess what was happening? Chemistry ya faith ilikuwa inafanya kazi. Ndio mimi na ndugu yangu tukule. Sasa huyo ndugu, huyo bishop akiwa pale kwa kona, akatupa macho akaniona. Akatoka huko akakuja hapa. Akaniuliza, mtu wa Mungu, tukasalimiana. Mlikuwa mmekula kitu? Nikamwambia hatukuwa tumeorder bado. Because namwambia umekunywa chai. Sasa chai na si chakula. Nikamwambia tulikuwa tuja nini bado tujua tutaorder. Kuna rafiki tunangojea. Akaniuliza, unaweza kula mchele na kuku? Sahani mbili. Nikamwambia haina shida, lakini mimi nitalipa. Nikamwambia haina shida. Sasa akaambia ule waiter alete chakula wapi? Kwa meza yetu. Tumekula ama hatujakula?
Umekula.
Ulikula.
Sasa mlikula hiyo moja.
Kila mtu si aliletwa mbili because ni bwana na bibi ndio walikuwa wameitisha. Msanii ilikuwa mbili.
Wa? Yo.
Sasa si tukaletewe hapo. Wakati ulikula hapo tukatoka nje. Huyo ndugu aliniangalia hivi akaniambia, wewe. Biblia inasema hapo 29, 18:20 Proverbs. Tumbo ya mtu itajazwa na nini? Na mazao ya mdomo wake, matunda ya kinywa chako.
Matunda ya kinywa chake. Utashiba. Like
So speak what you want.
Yaani ongea kile unacho.
Don't speak anything.
Yaani usiguse chochote.
Because you are a child of God.
Sababu wewe ni mwana wa Mungu.
And when you speak, when you are speaking, system is in the right way, is positive for you.
Yaani wakati mtandao wako wa kuongea ukiwa ni kinyume, hauhitaji kuomba.
You don't need to pray.
Uhitaji ati kuombea ati spiritual warfare. Hata hii spiritual warfare haitakuwa. Amen.
Amen.
Haitakuwa.
Amen.
Because you have not allowed that word which is not in conformity with God's word to reign in your mouth.
Kwa sababu haujaruhusu lile neno ambaye haiendi sawa na neno la Mungu kutawala kinywa chako.
The protection of the believer is of God.
Ulinzi wa muumini unatokana na Mungu.
Nothing can hurt you.
Hakuna chochote kinaweza kukuumiza.
Because the God of creation says,
sababu Mungu muumba amesema,
you are a defensed city.
Yani wewe ni mji uliye na ulinzi.
Jeremiah 11.
Yeremia mlango wa 11.
18 and 19.
18 hadi 19.
David, wewe unaangalia saa kweli?
Ujumbe mmoja.
Oh, imebaki 9 minutes.
Jeremiah 11.
11.
18,
18 to 19. You are a defensed city.
Yani wewe ni mji uliyelindwa.
18 to
19.
19.
Tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua. Ndipo uliponionyesha matendo yao. Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole.
Wapi hapo?
Jeremiah 11.
11.
11, 19 to 18 to 19.
Jeremiah 11.
11, 18 to 19. Kama inaongea hiyo baadaye. Hebu endelea. Ndio hiyo hiyo ulikuwa unasoma.
Tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua. Ndipo uliponionyesha matendo yao. Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatalie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Lakini e Bwana wa majeshi, uhukumuye kwa haki, ujaribuye fikira na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunuliwa wewe neno langu.
Amen.
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi juu ya watu wa Anathothi watakao uhai wako, wakisema, hutafanya unabii kwa jina la Bwana, usije ukafa kwa mkono wetu.
21.
Kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaadhibu watu hawa, vijana watakufa kwa upanga, wanao wao na binti zao watakufa kwa njaa, wala hapatakuwa na mtu atakayesalia kwao. Maana nitaleta mabaya juu ya watu wa Anathothi mwaka wa kujaliwa kwao.
I think that's a misquote, is a misquoting.
Yes.
Amen.
Amen.
One thing that I want to say is,
Kitu kimoja nataka kusema ni,
when you become a child of God,
unapokuwa mwana wa Mungu,
you become a defensed city.
yani unakuwa mji uliye na ulinzi.
You are already surrounded by the power of God.
Yani umezungushiwa ulinzi.
You are already secured.
Yani umehifadhiwa, umelindwa.
Anything that comes in your life, God is aware of it.
Chochote kile kinachokuja maishani mwako, Mungu
And He is able to devise Something that is meant for you and cause you to escape any kind of danger.
Na ana uwezo wa kufutilia mbali kitu chochote kilicho kinyume chako na kukuwezesha kuepukana na.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The believer is created for good works.
Yaani muumini ameumbwa kwa ajili ya kazi njema,
Because God has predestinated the believer
kwa sababu Mungu ameona hatima ya muumini
to be a product of good works.
akiwa chombo cha kuleta kazi bora.
And that is what the Bible says in Ephesians
Na hivyo ndivyo Biblia inavyosema,
chapter 2 verse 10. Ephesians.
mlango wa 2 na mstari wa 10 katika kitabu cha Waefeso.
Even as we finish.
Tunapoendelea kumaliza.
Amen.
Amen.
The Bible says, for we are God's workmanship,
Biblia inanukuu, sababu sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
created in Christ Jesus for good works, which he predestinated
tukiumbwa ndani ya Yesu kwa kazi njema, yaani ambaye aliiona kabla wakati.
before the time. You can read for us.
Hebu tusomee kasisi.
Waefeso 2:7.
10.
Waefeso 2:10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo kutokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Matendo mema. Predestination. God has created us for good works.
Mungu ametuumba kwa kazi njema.
God has created us to rule and dominate.
Mungu ametuumba kwa kutawala na kutiisha.
God has created us to have power and authority over sin.
Yes.
Mungu ametuumba tuwe na nguvu na uweza juu ya dhambi.
God has given us authority over the devil
Mungu ametupatia nguvu juu ya shetani
so that we can win the devil here,
ili tukapate kumshinda shetani hapa,
because God defeated him there.
kwa sababu Mungu alimshinda pale.
Amen.
Amen.
Because God has proved a point
Maana Mungu amehakikisha kwamba yeye ni Mungu na huwezi kunishinda.
that I am God and you cannot defeat me. That's why he raised Jesus Christ, so that Jesus Christ can become a superpower to the devil.
Posa alimuinua Yesu ili Yesu akawe ni nguvu zaidi.
And that's why every work of darkness
Posa kila kazi ya giza
is under the power. God's power can destroy it anytime, anywhere.
iko chini ya nguvu ambaye Mungu anaweza kuiharibu wakati wowote ule.
So not even the demons, even the Satan himself
Si hata mapepo tu, hata shetani mwenyewe hawezi kukushinda.
cannot defeat you. So why should you be bothered by demons?
Ni kwa nini wewe shetani au ni mzito?
Why should you fear a wizard?
Ni kwa nini wewe umuogope mchawi?
I sat with one of my uncle is a born witch doctor.
Mimi nisema kwamba ule mjomba wangu alizaliwa akiwa mchawi.
Amen.
Amen.
Analala kwa kitanda jioni, usubuhi anajikuta mvunguni. Na is a young man, is younger than.
Na ni kijana tena mdogo kuniliko.
Eh? Alienda shule akisoma anaangalia ubao hivi, ubao unakuwa black. Na mwalimu ameandika. Sasa watoto wengine wakiandika anaambiwa andike. Yeye haandiki because nini ni black. That's a work of power, the work of the demons.
Yaani hiyo ni kazi ya mapepo.
Now he is a witch doctor.
Sasa yeye ni mchawi.
He practices witch doctory
Yaani yeye anaendelea, amekuwa mzoefu wa uchawi pale karibu na Athi River.
somewhere in Athi River. No, Athi River town.
Athi River Town.
Alafu nikaenda hapo siku nyingine. Amen.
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 Nikaenda hapo nikakaa na yeye for about 3 to 4 hours.
Nikakaa naye kwa masaa 3 ama 4.
Kuna huyu jamaa Mkamba huyu anaimba nyimbo za kienyeji hizi za secular, anaitwa Kativui. Si mshamsikia? Kativui. Yeye ndiye anaganga Kativui. Na wanavuta bangi mingi sana tu. Sasa mimi nilipoenda kukaa hapa na yeye tukaona kama sijamsalimia, ni my maternal uncle. He's a step brother of my mom.
Yaani tuseme ni ndugu ya mama yangu.
So tukaenda tukaanza kuongea hapo kwake. Tunaongea tunaongea, namwambia Mjomba wewe si unaweza kuokoka. Akaniambia ako demon moja ile inaingianga yeye ndio sasa agange watu. Inaitwa Masiuki. Akaniambia ukiniombea niokoke, Masiuki ataniua. You need to do, you guys, you need to know this thing. Sasa yaani unakuwa mkatili kwa shetani.
Unajua nyinyi mnahitaji kujua mambo haya.
Nikamwambia mjomba wewe nawe nitakuombea sahihi. Nikikuombea Masiuki hata kukaribia. Aniambia unajua alianza kutetemeka, ananiomba mpaka karibu.
Nani mjomba?
Mjomba karibu anataka kulia. Ananiambia sasa tafadhali wewe ango wewe wacha. Because wewe unaniombea na unaenda. Masiuki ataniua. Alafu akaniambia unajua jana tulivuta bangi mingi sana na katibu. Na unajua mimi ndio na Kwa sababu anaogopa Masiuki.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Brethren, I want to tell you.
Ndugu, nataka niwaambie.
You don't need to fight the devil.
Yaani hauhitaji kupigana shetani.
You only need to know that the devil is defeated.
Yaani unachotaka kujua ni kwamba shetani alishinda.
As long as you are a child of God,
Kadri tu unapoendelea kuwa mwana wa Mungu, chochote kile unataka yani inawezekana kwako.
anything you want is possible for you. Amen.
Amen.
Taita Taveta does not need congregation of so many people.
Yaani Taita Taveta haihitaji yani umati wa watu.
It only needs this congregation.
Inahitaji tu jinsi tulivyo.
Yeah.
Yes.
And Jesus is proclaimed every place.
Na Yesu yeye kama amemiliki kila mahali.
With the signs and wonders accompanying us.
Na maajabu na miujiza ikiambatana nasi.
You know the Bible says saviors will come from Zion. This is Zion.
Biblia inasema yaani wokovu unatoka Zayuni na hii ni Sayuni.
So when you go anywhere where there is trouble, as a son of God, you solve the problem.
Unapoenda popote pale kukiwa na shida, ukiwa mwana wa Mungu, shida hiyo imemalizika.
In most cases, when you tell me unapeleka mtoto wako hospitali, ati unakuja kuniomba pesa, nakwambia leta mtoto hapa, sikupei pesa.
Mara nyingi unaponiambia unapeleka mtoto na unakuja
Tunaamini.
Amen.
Lakini kuna siku moja nilipata changamoto kutoka kwa mke wangu. Kuna my son huyo ambaye nilikuwa naongea na yeye usiku. Anaitwa Joshua. Alikuwa katoto, alikuwa about 3 weeks. Alafu katumbo kakawa kamekuwa kangumu. Sasa mtoto akaanza kulia. Akalia, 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 akalia. Mama akaniambia, si tupeleke mtoto hospitali. Nikamwambia, mlete hapa. Nikachukua anointing oil nikapaka hii tumbo yote. Na nikaombea mtoto. Lakini mama akanyamaza akawa haongei. Mke wangu si mwongeaji sana. Nikajua huyo mwanamke vile amenyamaza ataanza kuniletea kisirani nyingine hapa si. Because in the case anything happens to this mtoto,
Kwa sababu chochote kitokea juu ya mtoto
ataniambia baba fulani, si nilikwambia? Sasa wewe ulijifanya unaombea mtoto. Mtoto ndio huyo mambo imeharibika. Sasa nikaona hiyo. Sasa tukafika saa 9 usiku. Katoto bado kanalia. Kakilala kikaa kidogo analia. Ai, nikashika tumbo nikasema, sio bado ni ngumu. Lakini ndani yangu unajua hakuna kitu. Lakini I can't convince my wife. Unajua tulienda usiku hospitali saa 9 ya usiku. Tukaenda mpaka tukaenda Gertrude ile iko kule Muthaiga. My son walilala na mke wangu 2 weeks pale. Daktari wa kusema walisema hakuna ugonjwa baada ya kupima. Na amekaa 2 weeks. Nika a bill of 60,000. Na mtoto hakuna, yani hakuna dawa. Na daktari amesema hakuna kitu. Lakini niliogopa shida. Because mke wangu atakwambia, hey, unaona? Wewe umejifanya hapa. You know, because we were not reading from the same page. Amen.
Tuko tunaenda pamoja.
So when somebody is sick and brings you a child
Wakati mtu ni mgonjwa na anakuletea mtoto
and you believe in God,
na unamwamini Mungu,
you pray for that person.
We ombea mtu yule
And don't give that person money.
na usimpe pesa.
Because that's also another way of preaching.
Hiyo ni njia nyingine ya kuhubiri.
Wewe unakataa hiyo, David?
Mm.
Another way of preaching.
David, unakataa hiyo? Na wewe?
It's another way of preaching.
It's another way of preaching. Because mtoto akienda nyumbani ataenda apone.
Hii ni njia
Ah, huyu mtu atakuwa na ushuhuda. So and so. Ah, kweli huyu ni mtoto wa Mungu. Huyu ni mtoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Brethren, you should have no fear at all.
Ndugu zangu, haipaswi uwe na uoga
When you say anything, it is established as per your word.
unaposema chochote, yani inadhibitika sawa na neno la
Because you have the power of God in your inside
sababu unazo nguvu za Mungu ndani yako kunena unachotaka.
to speak what you want. Amen.
Amen.
Let's stand on our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
There is one pastor of mine who taught me something.
Kuna mchungaji mmoja ambaye rafiki yangu aliniambia
There is a prayer he prays
kuna maombi ye uomba,
when he's getting out of his house.
yaani anapotoka katika nyumba yake.
Amen.
Amen.
Anasema he prays saying, "Oh Father,
Ana tabia kusema akiomba, Baba, kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus, I go forth as an arrow
mimi ninatoka kama mshale
against all forces of wickedness.
kinyume cha nguvu zote za giza.
No power of the enemy
Hakuna nguvu ya adui ambaye inaruhusiwa kuniguza ama kuja karibu nami.
is permitted to touch me or come near me. I go forth to rule and dominate my world.
Mimi nasonga mbele kutawala na kutiisha.
The favor of God is upon me.
Yaani kibali cha Mungu kijuu yangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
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 Hiyo maombi ni yako.
Amen.
Hiyo maombi ni yako.
Amen.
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 And from that day I started praying that prayer.
Na kutoka siku hiyo nikaanza kuomba maombi hayo.
Amen.
Amen.
So when I come out of my house,
Kwa hiyo wakati wote ninapotoka nyumbani kwangu,
hata saa zile nimetoka pale,
na hata kama nimetoka,
mimi nakuanga armed to the teeth.
Amen.
You can't dare.
Uwezi.
Eh? You can't.
Uwezi.
You cannot penetrate me.
Uwezi kupenya.
Because the God that has created the tree, and you don't know what a tree is.
Sababu yule Mungu aliyeumba mti huu, yaani si ujui huu mti ni nini.
Nasema tree ni tree.
Yaani mti ni mti.
Amen.
Amen.
Let me tell you guys,
Wacha niwaambie ndugu zangu,
this is a kingdom of power.
yaani huu ni ufalme wa nguvu.
It is not a kingdom of word only.
Yaani si ufalme wa maneno tu.
If there is word and no power,
Kama kuna maneno na hakuna nguvu, yaani hiyo si habari njema.
it's not good news. 1 Corinthians chapter 4 verse 20.
Wakorintho wa kwanza.
Soma hiyo ndio tu.
Hebu tusomewe hiyo alafu tuombe.
Time giver wewe umetupitisha 9 minutes. Amen.
Amen.
1 Corinthians chapter 4 verse 20.
Maana ufalme wa Mungu haui
Maneno.
katika neno, bali katika nguvu.
Katika nguvu. Wakati unanena, nguvu inaenda hapo. Biblia inasema the word is a hammer.
Neno ni nyundo.
Verse 20, Jeremiah 23:29. Jeremiah 5:14 inasema because you speak this word. Kwa sababu unaongea ile, nitafanya wale unaongea kinyume chao kuni.
Kwa sababu unaongea hii neno,
Na hii maneno inakuwa nini? Moto.
Moto.
Wood plus fire
Fire.
Firewood.
Equals to
is equal to what?
Firewood.
No, si firewood.
Wood plus fire.
Wood plus fire is equal to ashes.
Firewood.
Equals to ashes.
Ashes. Wood will be burned by fire.
Ashes.
And when it is burnt, it becomes ashes.
We get ashes.
So when you talk, kwani wachawi wanafanya nini? Wachawi wanafanya nini? Wanaroga nani?
Na mdomo.
Si wanaroga na mdomo. Na walitoa hiyo wapi? Walitoa kwa Mungu.
Because in the beginning, Genesis 1:1, God said, and it was. So Mungu ametupatia hiyo yake.
Amen.
God said, you are a son of God. Say what you want. Amen.
Amen, amen.
I give you power
Nakupatia nguvu na mamlaka,
to tread upon serpents and snakes.
yaani kutembea juu ya nyoka na nge, wala haitakudhuru.
Let that word go to these people.
Neno hilo likukujie.
Let them pray for us.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Umekuwa wa ajabu kupatia masikio yetu msimamo wa kushika kila jambo lililotoka ndani ya kinywa cha mtumishi wako. Mungu wangu na Bwana wangu, Roho Mtakatifu akiwa ni mwalimu wa ajabu aliye na uwezo wa kutukumbusha kila neno la faida lililotoka ndani ya kinywa cha mtumishi wako, atukumbushe kulitumia kila neno na kuhakikisha yale yote ambayo tumesikia tumeona matunda yake. Uishie milele ni Mungu, utawala ni Mungu. Mambo mengi unafanya na hatuwezi kuyasimulia, na neno lako nasema matendo yako ni makuu, nayo yatisha kama nini. Tunapotazama milima, mito, bahari, wanyama wa porini, nyota angani, mwezi, vinatangaza kazi ya mikono yako. Wewe ni Mungu wa ajabu. Ulinena na mtumishi wako ukamwambia na ukamuuliza, je, ana uwezo wa kuhesabu mchanga wa bahari? Ana uwezo wa kuhesabu nyota za mbinguni? Akawa hakuweza. Lakini Mungu uliye na uwezo wa kuhesabu mchanga, Mungu unayejua kila nyota kwa jina lake, unatujua na unatuelewa. Popote pale neno lako limeguza, wacha neno lako likalete matunda. Kila sikio lililosikia kila neno, ninaomba hakika neno hilo likaleta afya katika maeneo yote, kutembea bila kuogopa chochote, kupenya maeneo yoyote, kukabiliana na maadui wa kila namna, kukabiliana na magonjwa na maradhi ya kila namna. Hapana jambo lolote litakaotisha maisha yetu, maana wewe ni Mungu ambaye hautishiki. Umenena kwamba ulimshinda shetani na unamshinda shetani na utamshinda shetani. Hawa ni watoto wako ambaye imekupendeza wapatikane katika chini ya dari hii kusikiliza mausia yako kutoka kwa mtumishi wako. Wewe ni Mungu mkuu, na kila neno lililotoka ndani ya kinywa chako alitakurudia bure, bali tukaenda kutimiza ulipoagiza. Yale yote ambayo imetujilia, kila tulichosikia hakitatuacha tukiwa vile tulivyo, lakini kila mmoja ataibuka mshindi ndani ya kila eneo, maana si sisi tukitenda, ni wewe ukitenda. Hakika wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, na unajua hata hesabu ya nywele za kila mmoja. Kwa hiyo popote pale, Mungu wangu na Bwana wangu, tunahitaji kunenewa na wewe, tayari umenena nasi. Hatuna haja ya kutishiwa, hatuna haja ya kuogopa, maana sisi ni wana wako wa kiume na wa kike, na hatuko chini ya utawala mwingine, tuko chini ya utawala wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ulipokufa pale msalabani, kwa kinywa chako ulinena imekwisha. Ninaamini hapana jambo lililosalia ambalo haukulimaliza, na unanena pia kwamba nguvu na mamlaka umetupatia. Bwana wa mabwana, the Bible says all power has been given unto us. Hakuna nguvu iliyosalia. Uliachilia nguvu zote, uliachilia ufahamu wote, uliachilia hekima yote, uponyaji wote na ukombozi wetu, na chochote kinachostahili kutuangukia ulikiachilia. Eba, watumishi hawa ni watumishi wako, waume kwa wake, watoto wadogo pia, yana wa kiume na wa kike, hawa ni watoto wako. Kila mmoja anapotazama anatangaza ukuu wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, hii imekuwa ni siku ya ajabu kusikia mambo ya ndani na mambo makuu. Bwana wangu na Mungu wangu, wacha madhabahu hayo ikajengeke ndani ya mioyo yetu, kila mmoja. Mungu wangu na Bwana wangu, madhabahu uliyoweka ndani ya moyo wa kila Moja ukayape uzingativu wa neno lako na ukampe kila mmoja kuimarika na hata kusimama. Kama kuna jambo liwalo lolote ambaye laweza kwenda kinyume na kila neno ambaye limepenya ndani ya mioyo yetu, tunakamata kila siasa, tunakamata kila balaa, tunakamata kila mikosi na kuileta chini ya utii wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Maana nguvu uweza tuliye nao, hatupigani kwa mwili, hatupigani kwa kutumia silaha za kuonekana, lakini silaha iliyo ndani yetu ambayo neno lako liko na nguvu kuangusha mawazo na ngome zote na kuzileta chini ya utii wa Kristo. Wapendwa hawa, Mungu wa rehema, ninaamini kuna ukurasa mpya uliyefunguka ndani ya maisha yao, ndani ya nyumba zao, ndani ya kazi zao, ndani ya fedha zao, ndani ya watoto wao, ndani ya wokovu wao. Kuna jambo na ukurasa mpya ambaye umefunguka, na hatuwezi kudumu katika hayo pasipo kuwezeshwa na Roho wa Mungu ambaye aneni yake ananena yale ya mbingu. Tunakubaliana kwa pamoja, tunawakilisha mbingu na sisi ni mabalozi wako, na lolote lile tunalonena litatendeka na utatukuka. Asante Yesu, maana umetubariki na umetusaidia, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen.